Mamlaka nchini Uhispania zinasema idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko nchini humo imefikia watu 95 baada ya mvua kupelekea sehemu kubwa ya nchi hiyo kufurika. Kulingana na huduma za dharura katika ujumbe ulioandikwa kwenye mtandao wa kijamii wa X, mji wa Valencia ndio ulioathirika zaidi huku watu 92 wakifariki dunia katika mji huo pekee. Miili mingine miwili imepatikana katika eneo jirani la Castilla La Mancha huku mtu mmoja akifariki katika mji wa kusini wa Malaga. Dazeni kadhaa za watu bado hawajulikani walipo huku maeneo kadhaa yakiwa hayawezi kufikiwa kutokana na mafuriko hayo. Waokoaji wamepata wakati mgumu kuyafikia maeneo yaliyokumbwa na mkasa huo kutokana na mafuriko au njia zilizofungwa. Kutokana na hilo, sehemu kubwa ya usaidizi mjini Valencia unafanywa kwa kutumia ndege aina ya helikopta. Watu wengi wamenasa majumbani mwao, maofisini na madukani na wametoa miito ya kusaidiwa kupitia mitandao ya kijamii. Watu wengi pia wanadaiwa kupiga simu katika vyombo vya habari kwa kuwa hawakuweza kuwasiliana na marafiki na wapendwa wao. Shirika la utabiri wa hali ya hewa nchini humo limesema mvua zitaendelea hadi siku ya Jumapili. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez ameahidi msaada wa haraka kwa walioathirika na mkasa huo. Kulingana na kikosi cha polisi cha Guardia Civil, karibu watu 1200 wamekwama mabarabarani kwa zaidi ya saa 24 katika eneo la Valencia ambako yapata magari 5,000 yakiwemo magari madogo, mabasi na malori hayana njia za kupita. Baadhi ya madereva na abiria waliamua kuyaacha magari yao, ila wengine waliamua kusalia ndani ya magari. Mvua hizo kubwa zinazonyesha zimesababisha mito kufurika na kuvunja kingo na kupelekea mafuriko mitaani, majumbani na maeneo ya viwanja, huku magari na miti vikisombwa na maji ya mafuriko. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya ametuma rambirambi zake akielezea vifo vilivyotokana na mafuriko hayo kama ya kusikitisha. Rais huyo Leyen amesema Umoja wa Ulaya uko tayari kuisaidia kwa ushirikishi wa misaada ya kiutu na unasaidia pia kwa picha za satellite. Serikali ya Ujerumani pia imeahidi kuisaidia kulingana na msemaji wa serikali. Mchezo wa kandanda pia umeathirika kwa kuwa mechi za kombe la shirikisho la Copa del Rey zilizokuwa zinawahusisha Valencia na Levante zimeahirishwa.